Jamani mupo? Naitwa Nyoshi El Saadat, sauti ya Simba, rais wa milele, rais wa vijana, Zeshomene, mkurugenzi wa Bogos Muzika El Clasico, nyumba ya baba. Nafurahi sana kupata hii fursa kukutana kwanza na mheshimiwa na wasanii wote walieko hapa, waandishi wa habari, watu wote. Nashukuru sana kuwaona, labda kwa mara ya kwanza tunakutana, mara tunakutanaka njiani. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kupata fursa hii. Kwa kuwa nimechelewa, lakini naweza kuongea machache. Nimekutana hapa njiani, sijui kama Kiswahili mnaelewa nzuri eh? Asante sana. Mimi naweza kwa kuongelea upande wa sisi wanamuziki wa kwa ujumla, maana tulipata taarifa kwamba siku hizi tukapiga muziki ikafika saa 6 wanatuvamia kwenye majukwaa. Labda unaona siku hizi muziki watu wanaingia kuanzia saa 5, saa 6. Ile saa 6 kati watu wanaanza kuingia, tunaona tayari gari ya maskari zinakuja zinatufukuza. Lazima kwenye ukumbi tulikuwa tumeshapata watu 30, watu 20. Kwa hiyo nafikaka saa 7 ile jo watu wana sasa kuingia. Utakutana sengine mlangoni, wale wachache waliingia, askari wakisha kutufukuza, tunapata sengine mapato 100,000, tunapata sengine mapato 150,000. Labda kuna bendi zingine kabisa zenye hazina majina sana, wanaweza walianza muziki hivyo, watu wanaingia machache, wanakia kupata sengine 30,000. Ile yote inatuasiri sisi wanamuziki. Kwa hiyo unaweza kukutana leo na muziki sengine wa dance kwa ujumla kote, wanasema hawa ni wana maskini. Kumbe tunafanya juhudi ya kufanya kazi ya kuingiza mapato ili pia tusomeshe watoto, tujali mafamilia yetu. Hakuna kia kukutana sengine mapato inatoka kidogo, ni kwa sababu kwa sasa tuko kimya, tunapiga muziki saa 7 wanakuja kufunga muziki, saa 8 wanafunga muziki. Si tuomba kwa kuwa mkuu wa mkoa iko hapa atuangalilie ile jambo kutusaidia, kwa sababu ni burudani, na hapa Tanzania watu wanapenda burudani sana. Na nikasema Tanzania ni nchi yenye tunaweza kusema ni ya pili kwenye burudani. Tuachane kwa Nigeria, manano wametufuata sisi. Kwa hiyo naweza kusema ni Tanzania na Kongo jo Afrika pia nafahamika upande wa burudani wa muziki. Sasa kwa hiyo inakuja kutokea kwamba burudani ya Tanzania tunaanza kuiua sisi wenyewe, itaonekana hata kwenye kimataifa tuwezi kutambulika. Sawa, watu wanaweza kumtambua. Munipigie kwa makofi. Ama nimeongea vibaya jameni? Mheshimiwa, niko sawa? Asante sana.
Asante sana.
Yeah. Kwa sababu kimataifa tunaweza sema namtambua Diamond.
Asante Nyoshi El Saadat.
Ila itoshe ni kwa sababu sisi tunaomba. Nikizani mwanzo tulikuwa tunanunua vibali ilikuwa $500, ilikuwa 500, ilikuwa $530. Kwa sasa inakuja kutokea nasikia kibali kwa sasa tunashindwa kununua ni kwa sababu iko dola 2500. Kwenye burudani naingiza saa zingine 500,000. Niko na muziki zingine 20. Watakula vipi? Wataishi vipi? Kama hivi ni watoto 12 wataishi vipi?
Asante sana Nyoshi.
Kwa hiyo sisi tunaomba mheshimiwa utuangalilie swala ya sisi wa Kongo gisi tutaishi hapa nchini.
Asante.
Mimi nimekia miaka 25, naomba munipe uraia.
Asante, safi sana. Nyoshi El Saadat, asante sana.